Shwari kaka, vipi?
Ase poa. Mko wapi sasa hivi? Bado mko Nigeria?
Kwanza mwambie kwanza tuko live kupitia Clouds TV saizi, wazee wa bata.
Tuko Ivory Coast.
Eh?
Tuko Ivory Coast.
Ah. Cote d'Ivoire. Mbona bata refu sana huko?
Kuna nini mnasambaza upendo? Kuna nini? Bata limekuwa kubwa.
Mfalme kaamua kuiunganisha Afrika kupitia mziki. Kwa hiyo tunajaribu kufanya project na watu tofauti tofauti kutoka kwenye kila nchi katika albamu yake mpya.
Ah.
Sasa furaha ya leo inatokana na nini? Ni pesa mmepata au mme close deal au yani kitu gani kimefanya leo mnaonekana mna furaha sana? Mitandao mmeishika nyinyi, redio mmezishika nyinyi, kwa furaha ya leo kuna nini?
Na labda bwana mkubwa labda maanake ana rekodi sasa hivi. Kwa hiyo manake sidhani kama kuna jambo lolote kubwa zaidi ya ndio yuko hivyo muda mwingi, lakini yake muda mwingi anakupo hivyo. Labda leo tu alikuwa kaamka vizuri, kaamua kusikiliza muziki anaopenda kusikiliza, basi.
Sawa sawa.
Kwa watu wengine imekuwa habari, lakini kwake vitu vya kawaida.
Ndio maisha ya kila siku.
Ndio kila siku.
Sawa sawa. Na kuna DC hapa alikuwa anasema kuna ngoma alicheza ya msanii mwenzake ambaye ilikuwa uwaga inaaminika kwamba wako katika beef.
Mvutano, ukisema bifu unakosea, unatuharibia mziki Sudi. Wapo katika mvutano mzito.
Eh.
Mimi naamini kwa ukubwa wake katika muziki sidhani kama ana matatizo na mtu, unless kama watu wengine wana matatizo na yeye.
Mm.
Na the way yule bwana alivyo, yeye anaishigi maisha yake, yaani vile vitu sio kama ameviplan, it just happened. Kwa hiyo anavifanya kadri na nafsi yake inavyomtuma. Kwa hiyo sidhani kama ana matatizo na mtu. Kwa hiyo watu wengine wanahisi ana matatizo na watu, unless huyo mtu ambaye anatajwa yeye ndio awe na matatizo na yule kiumbe.
Mhm.
Lakini mimi as far as I know sidhani kama ana shida na mtu. Shida inakuja tu pale labda mtu anapotaka kuingilia kwenye mambo yake na kazi zake, lakini otherwise yeye muda wote anafanyaga vitu vyake. Kama hafanyi mziki basi yuko na familia, kama yuko na familia anacheza mpira, kama hachezi mpira atakupo yupo nyumbani kwake katulia, anafanya shughuli zake zingine. Lakini sio mtu wa kufuatilia fuatilia vitu vya watu wala kuwa na shida na mtu yeyote.
Sawa sawa. Na hivi Alikiba ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye kitabia ni mtu ambaye ukimchokoza na kuzingua, au ni mtu ambaye ukimchokoza anakuacha, ama yuko vipi kwenye muziki wake? Kwa sababu kuna watu tulikuwa tunawasikia, tulipita sehemu na DC hapa akawa anasema kwamba Alikiba anapenda beef na ananufaika na beef.
Katika watu ambao beef hazijawahi kuwanufaisha ni yeye mmoja wapo, kwa sababu kama angeamua kuzitumia hizo beef ambazo zimekuwa zinakuja katika kipindi chote, maana tangu watu walianza kusema na beef na Malo, sio akaja kina Mbidogi, sio kina nani, sio kina nani, imekuja watu wengi mpaka hawa ambao wamekuja sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sio mtu wa beef. Kiba ni mtu wa kuchukulia vitu ni disminder fulani hivi, yani hajali vitu vingine. Wewe utafanya mambo yako, lakini yeye atakuangalia, atafanya shughuli zake. Unajua shida inakuja kutokea ni kwamba kama kila mtu angekuwa wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, afu waacheni watu tu waenjoy, ingekuwa vizuri. Lakini sasa kuna watu wengine nao hawapo hivyo, yaani wanataka kucheza mechi za wenzao, ndio shida inapotokeaga.
Ah.
Kwa wao wananufaika na bifu, basi wanaonekana.
Haya, kwa sababu ujue kuna matendo ya mtu yanaelezea zaidi ya maneno. Huyu mtu kwa Alikiba ambaye ameanza kufanya mziki tangu 2003 huko, kama angekuwa mtu wa mabifu mabifu tungekuwa tunayasikia. Kwa nini imekuja kipindi hichi ambapo dunia imehamia zaidi kwenye mitandao?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Maanake ukiniambia kwamba mtu wa bifu albamu yake ya mwaka 2005 ni moja ya albamu ambayo mpaka leo hii ina rekodi ya kuuza kopi milioni 2 Tanzania. Sidhani kama kuna album nyingine, labda inawezekana, lakini naamini ni moja ya album ambazo zilifanya vizuri sana kwa katika mziki wetu, na hakuwahi kufanya skendo yoyote. Je, kama angekuwa anafanya skendo tangu kipindi hicho angekuwa anatumia bifu kujipandisha sana, angekuwa anawatumia kina Profesa, kina Feruzi, kina nana, lakini yeye alikuwa na njia yake akapita mpaka sasa hivi unamuona huyu hapa.
Mm.
Hapa Sudi alikuwa ananinong'oneza wakati tunaongea hapa, anasema unaonekana Aidan umechafukwa kwa sababu posti yako ya mwisho sasa hivi upo unamwonyesha Alikiba kitu afu unamwambia haya jitetee, kwa nini unawafanyia wenzako hivi? Unaonekana kama meneja umechafukwa hivi. Kitu gani kimekuchafuka?
Mimi sijachafukwa, nimecheka, nilikuwa nafurahi kwa sababu nilikuwa nimelala napitia kwenye mtandao sasa hivi nakutana na vitu vingi, naona mtu anapika, anafanya vurugu, anacheza, anafanya nini. Sasa unajua kiutani utani tu nikaa namwambia, unajua kuna wenzio wamekaa wana plan vitu vyao viongelewe, wewe unakuja tu unaimba imba, unacheza cheza, unachukua Instagram yote, unakuwa uwatendei haki. Wenzako wanatumia gharama kuplani matukio, unajua wewe unakaa kaa tu jikoni unacheza cheza hapa, unachukua Instagram yote, unakuwa si sawa. Kwa hiyo tuko tunataniana tu.
Sawa sawa. Alikiba anazungumziaje issue ya R. Kelly wa Tanzania? Maana tumeona pia amecheza ngoma yake.
Bwana, again nakwambia sio usikute ajue hata kinachoendelea.
Ah, manake angejua asinge nani, asingejihusisha na R.
Kwa sio mtu wa kufuatilia vitu vya watu.
Kelly.
Ndio maana unajua, kwa sababu mtu kwa mfano, unajua kwa mfano ukiwa wewe mfollow mtu Instagram, si ndio?
Eh? Eh.
Ukifungua page yako unaona picha zako tu, si unajua? Unaona picha zako sasa, kwa hiyo ataona vitu vya watu wengine wapi? Kwa hiyo unless mtu amtumie au afanye nini. Sasa kutokana na sasa hivi mindset tulionayo ya kukamilisha hii album, kidogo tumekuwa tuko busy sana na mambo yetu.
Ah, kwa hiyo mambo ya R.
Kwa hiyo hivyo vitu
Kelly hujayasikia?
sijasikia mimi, labda uniambie.
Ah.
Tutakupa exclusive ndugu yangu. Kwa sababu ukubwa Alakesi unajua kilichomkuta sasa hivi.
Mwambie
Najua.
Sasa yeye Alikiba kama mtu wake karibu amejipokeaje?
R. Kelly wa Tanzania.
Alakesi wa Tanzania lakini.
Sasa wa Tanzania ndo nani?
Bwana nitakupigia simu. Nitakupigia simu.
Mzee baba, basi fresh. Kesho tutakutafuta basi tuweze kuongea na mfalme akimaliza kurekodi atakuwa.
Inshallah.
Okay, poa poa mzee baba. Hiyo ilikuwa ni sauti ya meneja wa King Kiba Aidancharlie.
Bwana meneja
Sasa hivi wapo Kings Music Records, wapo kipande cha Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Ivory Coast iko Cote d'Ivoire.